Na kuinua Mungu mzuri, Mungu mwaminifu uliyetenda haya, ninakushangilia ni wewe kwa damu yako. Sasa nimekwambia yako mengi, lakini kwa leo nimalizie katika Mwanzo 22:15 na 17. Yako mengi kabisa ambayo ni stahili yako alipewa uzao wa Ibrahimu, lakini leo ni ya kwako wewe. Nasoma sasa Mwanzo 22:15. Malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu, sasa weka jina lako. Mungu Baba anamwambia akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, kwa kuwa umekubali kuwa uzao wa Mungu Baba, katika kukubariki takubariki, katika kukuzidisha tauzidisha uzao kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao huu utamiliki mlango wa adui. Mwambie Mungu nakushukuru, nimepokea Baba kwa damu yako, nakubariki na kuinua. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tumepokea mafanikio. Asante kwa kuwa ni haki ya uzao wa Mungu kupokea mafanikio. Utukuzwe, ubarikiwe Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa. Tunakubariki, tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya haya yote uliyotutendea. Asante Baba wa mbinguni, tunakushangilia kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao umeuachilia wewe mwenyewe. Tunakubariki, tunakuinua. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya haki ya uzao wa Mungu Baba ambayo imesimama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Haki hii imesimama kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa. Haki hii imesimama kwenye mbingu zote, anga zote, na saa za nchi, kwenye sayari zote. Imesimama kwa weupe, wekundu, weusi na hata sisi mahali hapa. Wale ambao hawako ndani ya ukumbi huu, haki ya uzao wa Mungu Baba tayari imesimama kwa wote, hata kwenye mimea na miti, hata kwa ndege na wadudu na wanyama, hata kwenye bahari, mito na maziwa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hakuna ambaye atatambua haki hii ambayo imesimama. Waovu hawatapata haki hii, kwa kuwa ni wewe uliyesema ya kwamba ni wale wanaofuatana na wewe peke yake ambao watapokea haya uliyoyanena na zaidi ya yale ambayo yamenenwa. Tunapokea wale ambao tumekubali kufuatana na wewe. Asubuhi ya leo tunakushangilia kwa ajili ya haki hii ambayo umetupa kwa damu yako. Imekuwa. Sema Mungu Baba, tunainua nguvu yako Mungu Baba juu ya nchi milele. Tunainua uzima wako juu ya nchi milele. Tunainua uhai wako na uzao wako juu ya nchi milele. Tunainua kanisa lako juu ya nchi milele. Tunainua mamlaka yako juu ya nchi milele. Tunainua utawala wako na miliki yako juu ya nchi milele. Asubuhi ya leo tunainua furaha yako, amani yako, kicheko chako, burudiko lako na ufalme wako tunauinua juu ya nchi. Asante kwa ajili ya ibada inayoendelea ya kumtoa kijana na binti kiungu sasa kwa damu yako imekuwa kubwa. Namaliza sasa hivi. Hamjanipa majina. Shika na upande wakubwa. Naomba tukae dakika chache tunamaliza sasa hivi. Sasa hivi namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya huyu kuhani ambaye ni bwana harusi kesho, na kwa ajili ya huyu kanisa ambaye ni bibi harusi kesho. Naona kuhani wa Zambia yuko hapa, naona wazazi wa bibi harusi pia wako hapa. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa nakumbuka wakati anakuja hapa kujifunza neno na sasa anaeneza ufunuo wa Mungu Baba katika taifa la Zambia. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kanisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wazuri ambao nawaona hapa mbele yangu. Naamini wametoka mbali kuja kushuhudia Mungu Baba anavyowatoa hawa. Kwa nini leo hatuko kwenye ukumbi wa disco au hatuko Birikana? Shika neno. Kwa nini hatuko Bilikanas? Jibu ni hili hapo. Neno upande wakubwa. Tungekuwa tuko duniani, tulizoea leo tungekuwa tuko kwenye ukumbi, sawa? Lakini leo tuko madhabahuni. Sababu ni hii hapa katika Yohana 1. Yohana 1. Yohana 1:13 ukianzia 12, kwamba wale ambao wamekubali kumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali hawa wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo basi, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hao wazazi ambao wamekuja kushuhudia jinsi ambavyo Mungu Baba anawatoa. Huyu Mungu Baba haonekani kwa macho, lakini matendo yake tunayaona. Matendo yake tunayaona. Hawa watoto wenu mliowazaa, ukienda kuwachanja pale sasa hivi ukapima damu yao, utakuta damu ya baba na mama, utakuta ni ya Mungu mwenyewe, kwa sababu wameshakubali kumpokea Mungu. Ndio tofauti iliyopo, na ndio maana Mungu mwenyewe ndiye anayewatoa sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana pia hatuko kule kwenye hoteli hizo za mjini wala kumbi za mjini, tuko mahali hapa. Na kwa kuwa wamekubali kumtumikia Mungu, basi yeye mwenyewe ndiye anawatoa. Lakini jambo lingine la pili, zamani ungekuta hapa kuna kapu la nani? La mama, kuna mwiko, kuna chungu, kuna sufuria. Lakini leo sadaka zote isipokuwa fungu la Mungu watapewa hawa. Mungu mwenyewe anawaanzishia maisha. Hatuangalii ni kiasi gani, tunaangalia ule moyo wanaoanza nao maisha unaotoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Hiyo ndio tofauti. Sawa, hiyo ndio tofauti. Lakini pia huko nyuma kungekuwa na vilio hapa kwa wazazi wa binti kwamba hatujui huko binti yetu anakokwenda itakuwaje, labda atapigwa, labda atashinda na njaa, labda kutatokea shida. Katika baadhi ya makabila ungekuwa unasikia vilio hapa, lakini sisi huyu hatulii kwa sababu tunajua sasa yuko mikononi mwa nani? Mwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunajua yuko salama. Hatusemi ndoa, tunasema agano la kichwa la kanisa, na shahidi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ndivyo Malaki 2:14 inavyosema. Ndio maana tuko hapa. Malaki ngapi jamani? 2:14 inasema, ingawaje unaona kuna wawili wako pale pembeni, lakini hasa aliyeko pale pembeni ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Kwa hiyo ambaye ni shahidi pale ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuwapeleka huko kwingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba shahidi wa hili agano ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ingawaje pia na wazazi, namshukuru Mungu wamekuja kushuhudia jinsi ambavyo Mungu Sawa eh? Sasa naomba nizungumze na bwana harusi kwa haraka haraka. Bwana harusi, naongea na wewe kwa haraka haraka kupitia na dakika chache sana pale, kupitia Hesabu 30, Hesabu 30. Naomba nisikilize kwa upendo bwana harusi tarajiwa. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawa sana hayo yote yatokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichoifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichoifungia nafsi yake kitakuwa hivyo hivyo. Mstari wa 5. Lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyosikia nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye amesema hicho ulichojifungia hapana. 6. Tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake, au wa neno hilo alilotamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, na mumewe akasikia naye akanyamaza siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika, na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika. Lakini kama mumewe akimkataza siku hiyo akasema, kanisa wangu, hilo litamka sio, na Mungu naye anasema sio. Sasa bwana harusi, nisikie. Mkishafunga agano, sijajua mtakaa hapa malango mangapi, lakini najua kituo chako kiko Zambia. Wewe utakwenda na huyo binti Zambia. Mungu leo anakupa heshima kubwa ya kwamba nadhiri zilizokuwa zinavunjwa na baba yako mzazi, sasa mamlaka hiyo anaihamishia kwako. Ni matumaini yangu kwamba huyu binti bwana harusi huko ndani atamwona mpaka mafuta, atamwona baba rohoni, atawaona hawa huko ndani, atawaona wazazi huko ndani. Kama hatawaona hao, simu kila siku ni hapa. Kama hatawaona ndani yako, atakuwa anapiga simu kila hapa, kila lango simu huku. Hata ukitoka madhabahuni utakuwa unakuta simu iko hapa tu anaongea, wala hajui kama umekuja, kwa sababu huko ndani anaona rafiki. Kwa hiyo mimi ninachokuomba leo kwa neno hili, akiangalia huko moyoni mwako anione, aone wazazi, aone wengine hapa, awaone wapi huko ndani, wala hutasikia simu anapiga huko, wala hana habari. Hata kama mngekuwa mnaweza kukaa shimoni, no problem, atakaa, kwa sababu tu huko ndani amemwona Mungu, amemwona kila mmoja anayempenda. Afadhali bwana, umeelewa? Shika leo ni makubwa. Kwa hiyo hilo mimi na mimi umenielewa, wala sihitaji kuongea sana, sihitaji kuongea sana. Na Mungu akubariki, na Mungu akubariki. Okay, bibi harusi, maana muda wangu naona tayari. Bibi harusi, wewe nakusomea Methali 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka mwanzo sana ni ya kwako, ila kuna mistari michache tu naomba niisome, hasa ule mstari wa 26. Ufungua kinywa chako. Nianze mstari wa 10. Mke mwema, kanisa mwema, ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha nani? Cha majani. Moyo wa mumewe humwamini. Yaani kama wewe unafungua kinywa, mstari wa 26, kama unafungua kinywa kwa hekima, moyo wa kichwa wako lazima ukuamini. Eh? Umesikia hiyo? Mstari wa 23 anasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Yaani huyu tunamwona mwembamba, Baada ya malango saba atapata mlango ule hawezi kupita kwa unene, kwa sababu yako wewe. Wala haina maana kwamba mna vyakula vingi vimejaa. Ni kwa kuwa